Yes, Alobo Vibes TV, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana. Behind the camera niko na mwanangu ambaye ni Chaupole. Nafikiri mbele ya kamera yako hapa ni BELAMI MUKA, msanii kutokea Kongo. Na kazi zake sio ngeni sana kwa hapa kwetu, zinasikika. Ningetaka kidogo tuweze kuzungumza naye kutokana na kile ambacho kinaweza kikawa kimemleta kama shughuli special. Endelea kuchili hapo, na ikiwa ndo mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share. Utakuwa umetisha sana. Brother, ni aje?
Ni safi ndugu yangu.
Mzima lakini?
Mzima sana.
Kwa kuwa ndo mara ya kwanza unaonekana pia kupitia Alobo Vibe, ni kitu gani ambacho labda kinaweza kikawa ndo shughuli special ambayo imekufanya leo hii hapa uwepo mahali hapa?
Mimi nakia mwafere ya familia. Nakia juu ya mavitu vitu tu vya familia.
Kabisa. Lakini pia nimekuona umekuja na producer ambaye ni UnoX.
Mie si my brother pia kuko shughuli zenye tutaenda tunafanya hapa, ndio maana niliona pia nikie naye.
Okay. Okay. Kabisa. Yes, nimewakuta studio hapa kwa Spedi. Pia kuna kazi yote ambayo ishafanyika?
Haijafanyika lakini itafanyika. Sema tulikiafanya tu checking vya vile.
Okay. Kabisa. Labda tutegemee collaboration ya BELAMI MUKA na msanii gani hapa kwetu?
Hiyo hayakuwa wazi sana. Mimi nikisema nifanye nitumike, nitatumika na nani, na ule msanii wa kipofu ule Godfrey.
Godfrey Mteule. Yes. Godfrey, ni kitu gani ambacho labda kimekuconvince ili uamue kabisa kuangalia jinsi gani ya kutarget kufanya naye kazi, kitu kama nacho, vitu gani ambavyo labda vimekuvutia kwa ile jamaa?
Tala yake kia kwanza, na kia pili ni mtu mwenye nilipenda gisi anajituma na ni kipofu.
Okay.
Vile vitu viwili.
Yes. Nikurudishe nyuma kidogo BELAMI MUKA. Cha kwanza hongera sana kwa kazi zako, zimepokelewa vizuri sana kwa hapa kwetu. Pia kuna kitu ambacho watu wanaendelea kukiona cha tofauti kwa upande wako. Tumekuzoea kutokana na zile nyimbo zetu za Kibembe za asili. Pia kuna nyimbo ambayo kidogo ilifanya mabadiliko kidogo, ule wimbo wa Naola ambao ulifanya na Mr. Gave. Kwanza tungetaka kujua mafanikio ambayo umeyapata kutokana na ule wimbo wa Naola.
Mafanikio ni ya mingi juu ile nyimbo ilinipatia fan base ya nyimbo zile za Kiswahili.
Okay.
Kukotea zile nyimbo za Kiswahili nilikuwa sina mashabiki, na ile nyimbo ndio ilinikokotea mashabiki ya nyimbo za Kiswahili.
Kabisa.
So ile ni moja ya kuonyesha kama ni mafanikio makubwa yenye nilipata kwa ile nyimbo.
Kabisa.
Vya vile.
Yes. Lakini pia ukitegemea watu walikuwa wanaona kidogo kuna ugumu kutokana na ule wimbo wa kwanza ambao labda tunaweza tukasema ulikuwa ni wimbo ambao umekutambulisha, ambao ulifanya wewe Sadi Baba pamoja na Bella, na Bernard, ule wimbo sijui unaitwa Machana, sijui.
Ile mbaya yani.
Yes, ya Lembayana. Ni mtu gani ambaye anaweza kawa alikuconvince kwenye kujaribu kubadilika kufanya nyimbo kama na zile ambazo kidogo zinakuwa tofauti na zile ambazo ulikuwa unazifanya kitambo?
Kufanya hizo nani za Kiswahili.
Yes.
Mwenye aliconvince, hakuna mwenye aliconvince.
Yes.
Kila jana tena nilisema komedia ni tuseme ni mashabiki.
Okay.
Juu nilipigaka sana zile nyimbo za Kibembe. Baada ya kupiga zile za Kibembe sana mashabiki wakasema bwana. Mara ungekuwa unatuchangia, ungekuwa unatuchangia juu hizi na bwana zinasarisha sasa.
Kabisa.
Ifo kuwa nachanga. Nikaona wachangie.
Okay. BELAMI, pia kuna baadhi ya watu ambao wameona mapato yako na mabadiliko yako ya kimziki, maana ulikuta wasanii wengi pale Uvira kina Professor Mairo na wengine kina Shilian. Pia tunaona kidogo unakuja na kasi kubwa. Kitu gani ambacho labda kinaweza kikawa ndo sababu ambayo inakuwa nakufanya unasogea mbele kama hivi?
Unajua mkazi zote napendezaga ifo ukuwe na juhudi sana, ukuwe na bidii. Ufocus mvenye uko unafanya, ukuwe serious.
Yes.
Ukikuwa serious mkazi zako, vitu vinakamatikaka tu. Unajua kuko mwenye unakutaga hana kipaji. Mejua na force atavuma fasi yote ile, na wewe mwenyewe uko na kipaji unabakia pale.
Yes. Kabisa.
Mejua li force.
Okay.
Mimi niseme tu ni kuforce tu.
Kabisa.
Vya vile na vingine ni kumwachia Mungu sasa. Unajua kila kitu ni Mungu.
Kabisa.
Unaweza fanya vyako vyote na uko na kipaji una kipaji, Mungu kama ya kuunga mkono pia kukazia kukipaji chako hawezi kufika fasi.
Yes. Yes. Watu wengi au wasanii wengi wa Uvira tunaamini kuwa usipoitwa Burundi kwenye show kidogo unakuwa ni msanii ambaye kidogo uko down sana au ni msanii ambaye kidogo hausikiki sehemu. Hii pia unaiamini kwa upande wako?
Siamini. Siamini kabisa. Kuko wasanii ba mingi wenye abaitiwa Burundi na ni wakubwa na ni wazuri, wanafanya tu bien.
Okay. Yes. Ule ambaye labda unaweza kumsikia mtu anazungumza kuwa Mr. Gavin moja kati ya watu ambao walimshika BELAMI mkono na kuwatambulisha kutokana na mziki wa tofauti na ule ambao alikuwa anafanya zamani. Inaweza ikawa ni kweli au?
Kunishika mkono naweza nikasema ni hivyo kwa sababu yeye kuitika kwanza tufanye kazi. Ni kusema ni kunishika mkono.
Yes.
Niseme ni vile mimi nilitumikisha nguvu pia juu kazi ingie mbatu.
Mu faso yote ile kuanzia audio na video tumikisha nguvu me.
Kabisa. Kabisa.
Yeye kunikubalia kwanza tutumike ni moja ya kuniunga mkono.
Kabisa.
Vya vile.
Yes, wimbo wa Naola baada ulivyotoka, kwa kwamba mara ya kwanza unafika hapa kwetu, haijalishi nimekurudisha nyuma kidogo, kulikuwa kuna tetesi nyingi ambazo tulikuwa tunazisikia, sijui kuna melody ambayo imetoka kwenye wimbo wa ndugu yetu Sapologwano I Found Love, na ukizingatia pia ni wimbo ambao ulifanywa na UnoX. Pia kuna watu wengi ambao walikuwa wanamdadisi kwa tofauti, yule brother ni mtu ambaye melody zake zinakuwa zinafanana na nini. UnoX kwa upande wako unamzungumzia ni producer wa aina gani?
Producer mzuri, unajua turudie kwanza tuone kwa ile nani hapo kusije ya kusema ke niliweza copy melody zake.
Yes.
Unajua ile nyimbo aliweza bloquer, aliweza shusha nyimbo ya Diamond na nani na Jux.
Yes, enjoy.
Njoo ilianzaka. Ku motife gani ya kusema ke bali copy pia melody zake.
Okay. Yes.
Na ile nyimbo pia bengine walikuwa wanasema ke alikopi ba Nigeria. Baliza copy ya Saki.
Yes.
Baliza copy jamaa mwa hivi Spyro.
Yes.
Sasa mpaka kwa peko utata kidogo. Akakia akablock akafunga yangu pia.
Yes.
Unasikia? Unajua kwenye nitoshaka idea ya ile nyimbo. Idea yangu toka kule kule kwa Spyro.
Yes.
Ile beat ndio ile beat ndio nikamataka.
Who is you guy? Okay.
Nika kamata idea pale vile wakanifanyia beat yenye iko kidogo na kamondoko. So unajua muziki wa leo ni full unakuwa unaiga vya vile.
Yeah. Lazima usample. Okay.
Njoo kwenye mimi nitoshaka bo. Bisemekana nao walifuata kule kule. Donc ni style ya muziki wa Nigeria.
Okay. Okay.
Sasa yeye akachukulia sasa nyimbo ya mkonga ukiushushie mtu ase uliiba melody yangu au si uliiba beat.
Kabisa.
Batakuona huko sawa.
Okay.
Me ilikuwa ni vile alikuwa anatafuta tu trending ya vya vile.
Kabisa. Wewe miaka miwili hapo nyuma tulikuwa tunakuchukulia kama underground, lakini Uvira kwa sasa hivi umeshafanya vitu vingi sana. Umeenda Kinshasa kule pia tumekuona uliperform na sehemu tofauti tofauti. Kutokana na kawaida sasa, ikiwa mtu anahitaji, mfano umefika kwa hapa kwetu, Bellamy haijalishi umekuja kucheki familia, akataka kuandaa show, Bellamy perform, wa wale mashabiki zake wa hapa wamuone na nini, inakuwa iko vipi labda kutokana na swala la malipo? Show yako moja unaifanya kama kwa shilingi ngapi?
Show malipo ya hapa au ya kule juu.
Yes, ya hapa tu tuchukulie kwanza kwa hapa kwetu, akajitokeza mtu yeyote akasema kwamba Bellamy nataka ufanye show hapa, inakuwaje kwa yule mtu ambaye anataka andae show yake hapa afu perform? Inakuwaje upande wa malipo kwa upande wako sasa?
Malipo hapo siwezi jua juu mwenye anapanga vile vyote ni yeye manager wangu. Management ndio inahusika na vile. Ndio wanapasha jua bwana kwa pale tunapasha fanya hivi.
Yes.
Hapo ndio kila kitu. Donc mimi nakuwa tu pale wewe uende tumika, mimi nenda tumika.
Kabisa.
Vya vile. Sasa nikisema nikwambie hapa nitakuwa nadanganya.
Okay. Lakini pia Bellamy kuna kitu ambacho ningetamani uweze kukiongelea hususan wasanii wa Uvira, kwa kuwa kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunaviona zaidi sana wasanii wa hapa kwetu. Kunakuwa kuna ngumu sana kupata collaboration za kule Uvira na wasanii wa hapa Nyarugusu. Hii inakuwa inategemeana, inakuwa inatokana na kitu gani zaidi sana? Haijalishi upande wa Bellamy umefanya collab na Kizo Boy na wasanii wengi wa hapa kwetu, pia kwa wasanii wengine ambao tofauti na Bellamy inakuwa ina ugumu tukimtoa Jackson wa kizazi kipya. Hii inakuwa inatokana na nini?
Ugumu sijui kama kuko na ugumu, huenda ni ba mingi banashindwanaka ndo mabei na ba manager yangu.
Yes.
Bana kuyaga vile anawapatia nimero, baenda ongea. Sasa sijui huenda so wasanii wanakuwa na virefu. Sijui wanaongea nini kule. Unasikia tu manager ananiambia bwana achana na wasanii, wasanii biko na virefu.
Okay.
Vya vile huenda unaweza kukuta waliongeaka sana, anaambiliwa facture analeta mambo ya virefu virefu kama vile ya dharau nini haya vya vile.
Yeah.
Sasa unafika na acha tu. Yaani haiko serie mkazi.
Kabisa. Yes.
Unaachana nayo. Donc siwezi jua vingine venye vinapita, ile ndio kidogo mimi najua.
Okay.
Vingine venye wanaongea kule mimi siwezi jua.
Kabisa. Tuchukule sasa kwa wasanii wengine, mfano kama Sadi Baba, Berna, watu kama na hao. Kidogo kunakuwa kuna hali fulani ambayo watu wengi wanakuwa na judge sasa kwa tofauti. Wasanii wa Uvira wanakuwa na kiburi na kuwavimbia wasanii wa hapa kwetu Nyarugusu kutokana na level labda. Kitu kama na hicho. Wewe unaweza kukizungumzia vipi?
Basanii hapa beko na level ya mzuri juu bako nafanya makazi zenye ziko zinafuatiwa sana.
Okay.
Ziko nafuatiwa sana malgré wewe ndio unakuta ziko na malimite. Me bako tu sawa, beko na level ya bien. Aussi kule hatuwezi sema tuko na dharau. Hakuna dharau.
Yes.
Hakuna dharau. Hakuna msanii mwenye mfano ashaka niandikia mie nikashindwa kumjibia kwanza mie ku nimero yangu.
Kabisa. Okay.
Hakuna.
Yes.
Nawe tunaongea tu fresh.
Kabisa.
Sasa jamaa vya vile. Kwa na vitu vya selo mie kwanza.
Selo.
Ile mambo ya kiburi nini ba mingi wanawazia vile.
Okay.
Mtu mwenye hujui unaweza mwazia ku vitu vimoja hivi.
Yeah.
So mimi bana nionaka hivyo wanawazia napendaka mwanamke sana. Mtu akiangalia tu macho anasema huyu ni malaya. Kumbe siko vile ndugu yangu.
Kabisa.
Vya vile. Donc unawazia mtu gisi haiko.
Kabisa.
Unasikia? Donc mambo ya dharau, kiburi hatukwagi nayo. Vile ni maneno tu ya watu.
Maneno ya watu. Yes, pia ni msanii gani ambaye kwa hapa kwetu mpaka kufikia sasa hivi unaona kama ni icon wa hapa Ukiwa kama msanii ambaye umetokea nje. Ambaye ukiangalia pale ambaye namuonaga kidogo ameshika yale maeneo ya pale ni mtu fulani.
Hapo siwezi jua hapa. Hapo kujua bote wanafanyaga mzuri.
Okay.
Wa mingi wanafanyaga mzuri.
Yes. Hivi una muda gani hapa? Hapa Nyarugusu.
Siku zenye nitafanya hapa.
Una muda gani toka ulipofika yani hadi kufikia sasa hivi ushachukua muda gani?
Hapa niko na siku mwana nusu juu nilifika jana.
Okay. Ni wasanii gani ambao kidogo walikupokea kwa hapa?
Penye walinipokea, sikupokelewa msanii hata mmoja, nisidanganye.
Okay.
Juu nilikuwa siambia watu kwanza sasa nilifika au naingia mu Nyarugusu. Tulifika tu fifi tukaingia fast tukatulia kwenye nilifikia ya vile.
Yes. Kabisa. Godfrey Mteule ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya mziki wa gospel. Wewe unafanya mziki fulani ambao tunaweza tukauita wa Bongo Flava, sijui tuite Afrobeat, kitu kama na hicho ya. Inakuwaje sasa wewe mtu ambaye unafanya mziki kama na huu unakwenda kuimba na mtu kama Godfrey ambaye anafanya gospel, umetarget kitu gani?
Binakuwaka sana. Nilitarget juu kwanza nilipenda tala yake. Ya kwanza nilipenda tala yake.
Au ni kwa sababu alimba na Kusa?
Hapana, mimi nilipenda nyimbo yake kabla ya imba na Kusa. Ile nyimbo yake ile tulikuwa sikia pale vile.
Yes.
Nilipenda kavaa ya imba hata kule. Kwanza nilipendaka huruma fulani hivi kaniingia nini vya vile.
Okay.
Nikapenda sana. Unaona?
Kabisa.
So bila kusema ke mimi nafanya nyimbo za kidunia, yeye anafanya nyimbo za injili za Mungu. Collab zinafanyikaka tu. Justin Bieber shakaimba nyimbo za Mungu, unajua vile.
Kabisa. Kabisa.
Na iko naimba tu zingine za kidunia.
Okay.
Donc kama tuko nafanya nyimbo hizi za kidunia, haimaanishi hatumpendi Mungu.
Kabisa.
Hapana, hatuko wafanya dhambi, malgré tuko naimba hizi nyimbo zingine kujitafuta tu.
Okay. Yes. Kwa kazi ikifanyika kwa hapa video pia tutegemea hapa.
Unajua kifanyika hapa video haiwezi kuwa hapa.
Kabisa. Mandhari
Bo, bila vingine uchungu utajioneaka sasa.
kabisa.
Yeah.
Yes, asante sana. Unaishi na shemeji yetu ambaye ni mtoto ametokea hapa hapa.
Kama naishi naye.
Ambaye uko naye kwenye mahusiano au tunaweza tukasema mke wako na nini?
Mke wangu mtarajiwa ndio anatokea hapa.
Hapa.
Ni mke mtarajiwa.
Kweli.
Ndio.
Mmekutana naye katika mazingira gani labda? Kwa hiyo Uvira na hapa mbali.
Sio hapa. Sio hapa. Ni wa nje hapa.
USA.
Sio USA. Ni wa Canada.
Okay.
Tulikutana mazingira zenye mimi siwezi kuambia juu.
Kweli. Ila mbona mnachelewa?
Yeah.
Mnachelewa.
Unajua aje kama tunachelewa? Kama tulianza juzi.
Okay.
Hatuyachelewa.
Pia hapa studio tuko na Spedi Beat, tuko na UnoX. Inakuwaje sasa upande wa kazi za maproducer wawili? Maana Spedi pia ni moja kati ya watu ambao wamefanya hit song nyingi za hapa. Yuno pia amefanya hit song za Uvira pale. Kwa upande wako unaongeleaje? Maana uko nao. Tutegemee kitu ambacho labda watakifanya kwa pamoja wote wawili kwa upande wako?
Bo. Hapo kwa swala la kutegemea ndio siwezi jua mpaka hapo ba producer kwa producer ndio mapasha ulizwa hivyo. Hiyo ni question yao. Mimi sitajua.
Wewe sasa kama msanii, hii nyimbo yangu ambayo nataka nifanye na Godfrey, ningetamani Spedi aitouch kitu fulani, Yuno aweke vitu fulani.
Nyimbo ya mimi na Godfrey aya donc hayakuwa na confirmation.
Okay.
Il faut kwanza tunaongea na benye banamsimamia tujue tunafanya au tufanye.
Kabisa. Yes. Okay.
Juu ikisema eti nyimbo tunatarajia kufanya na Godfrey, haiyakuwa mu programme sawa.
Hapo.
Bia vile sasa kuhusiana na hiyo collaboration ya nani ya Works na nani na Spade Beat, ni mpaka saa hapo bakutane ndio wanapasha ndio watafanya nini kingine.
Okay. Okay. Okay.
Donc basi bila mimi wanapasha kwa tu na collaborer.
Yes. Kabisa.
Sio mpaka mimi nilikuwa na kazi ndio wanaongea, ni ba producteur.
Kabisa.
We Works anafanya mzuri Kongo, ye Spade Beat anafanya mzuri pia huko.
Okay.
Vya vile.
Yes.
Donc bote weko na matala.
Okay. Ukiwa kama msanii ambaye pia umetokea nje na unazungumza na wasanii wa hapa kwetu na unaona sanaa ya hapa kwetu jinsi inavyoendelea, kitu gani ambacho unachokiona kidogo kina hakijakaa sawa upande wa huko?
Kukotea sana.
Upande wa uimbaji na nini, vitu vingi tu, yani tuseme sanaa kwa ujumla.
Uimbaji wanafanya sawa. Uimbaji wanafanya sawa. Kwa video pia wanafanya sawa. Sijui
Cha kushauri labda.
cha kushauri, siwezi kuwa na cha kushauri juu hapa tuko hapa ni mkambi. Hata mshauri akuwa na jibrand. Unajua msanii ni kujibrand.
Okay.
Ni mtu mwenye anatakiwa muda wote si apashi kala mazingira ya uchafu nini. Lakini kufatana kwenye tuko hautakimbia uchafu.
Kabisa.
Hapa mkambi hautakimbia uchafu. Nilivala jana kanzu de seconde isha yala rouge. Sasa hakuna mwa ya bia vile. Donc ni hivyo tu.
Kwa azingatie kitu kujibrand, ajalishe mazingira.
Kujibrandi muda wote unakuwa msafi. So msanii anatakiwa anakuwa msafi muda wote.
Okay.
Bia vile donc ile ndio kidogo nakuta ingali changamoto kidogo na me si hukumu sana.
Yes.
Juu ni hali ya hapa.
Kabisa.
Ni hapa, yani wewe hata ujifiche aje, hata yani kupendeza dakika moja tu.
Okay.
Ingine dakika mbili kwanza wewe ifo unafanana kwanza sacré.
Kabisa. Yes, ukiangalia kuna jamaa anaitwa Ashilian, umefanya naye wimbo wa Pamela. Wimbo wa Pamela watu wanaukubali na walikubali pia kwa kiwango kikubwa. Idea ya kufanya naye nyimbo ilitokana na nini? Labda yeye ndo akakucheki au kamshawishi, mwanangu tukifanya kazi itaenda?
Nilimcheki naye alikuwa anajua kazi zangu. Donc tulikuwa tunakuwa naongea DP.
Kabisa.
Sasa nikamwambia moja mbili tatu tufanye kwa sababu eko na jina kubwa pale na sio pale tu, province yote pia.
Kabisa.
Eko na jina, Gave eko na jina. Sasa na mimi nilikuwa na besoin nikuwe na jina kupitia hapo. Unajua ukipenda ukitarget kitu, il faut kuwa unawaza vile vitu. Mfano vya muziki. Ukifika Dar es Salaam, Diamond ndio na jina kama before tumike naye.
Kabisa.
Kutoka Diamond ni Alikiba, before tumike naye juu uingie uenee sawa pale kwenye uko na besoin.
Okay.
Bia vile.
Lakini pia inakuwa nazungumzwa kuwa wasanii wa Uvira pale kuna zile collaboration zinaendana na kabila, yani wabembe wabembe zaidi sana. Mnajitenga kidogo na Wafuleru na Wavira, Mr. Gave, Vichiringi, Belami, wote wabembe hao. Akina Professor Mairo, akina Shiliani na nini. Hichi kitu kweli kinaishi? Kweli?
Hapana, sio hivyo.
Nina kazi.
Basi Ashiliani ni Mbembe. Ashiliani sio Mbembe.
Okay.
Ehe, ni kabila ingine.
Yes.
Tunafanya tu.
Kabisa. Asante sana kwa muda.
Shukuru sana.
Yes. Asante kwamba umetukabidhi muda toka mwanzoni hadi kufikia time hii hapa. Naitwa HBOG, nilikuwa napiga mastori na Belami Muka. Nimewakuta katika mazingira fulani ya studio kwa Speed Beat. Mimi sina mengi, chao.